Sisi kama Umoja wa Vijana Manispaa ya Singida tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hasa ya kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Tanzania. Lakini la pili, niungane na wenzangu kumpongeza sana sana kwa kikao kizuri cha kamati kuu ambacho kilipelekea kufanya uteuzi wa mgombea wa kiti cha uspika Dr. Tulia Ackson Mwansasu baada ya aliyekuwa spika kujiuzuru. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee katika nchi hii ya Tanzania ambacho kimekuwa na historia kubwa tangu kuasisiwa kwake. Leo hii tunafanya sherehe za kuasisiwa miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kinaendelea kuonyesha ukomavu wa demokrasia. Baada ya aliyejiuzuru Mheshimiwa Job Ndugai, wagombea zaidi ya 71 wameonyesha nia ya kutaka kuhudumia nafasi ile ya uspika. Ni chama gani kingine ambacho kina uwezo wa kutengeneza demokrasia kubwa kama hiyo ya kuona kila mtu mwenye haki sawa, mwenye uwezo, mwenye sifa ya kupata nafasi katika engo fulani anapata hiyo nafasi? Ni Chama cha Mapinduzi pekee. Lakini kimekuwa na michakato huru ya kufuata kanuni, taratibu mpaka kupata ule mgombea ambaye amepitishwa na kamati kuu. Na sisi kama Umoja wa Vijana tuna imani kubwa na Dr. Tulia Ackson kwamba ataenda kuendeleza kazi nzuri, mazuri mema kwa ajili ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataenda kuyaendeleza. Tunaendelea kuwashangaa baadhi ya watu, tunasikia wamekimbilia mahakamani huko kupinga mchakato mzima wa namna gani spika amejiuzuru. Sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Singida tuna imani kubwa na mgombea wetu ambaye ameteuliwa na kamati kuu Dr. Tulia Ackson kwamba ataenda kufanya kazi kwa uhuru, haki, kanuni na taratibu, na mwisho wa siku bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaenda kufanya kazi kubwa ambayo wananchi wengi tunaitarajia.
Na imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, CCM hoye!
Ushauri wangu kwa vijana wote wa wilaya ya Singida mjini, vijana wa mkoa wa Singida na vijana wa taifa zima la Tanzania bara na visiwani, tusimuangushe mama, tufanye kazi kwa weledi tutakapopata nafasi, hasa hizi za chini, kwa sababu kiongozi anaandaliwa, na sisi tunaamini kwamba umoja wa vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Wanaandaliwa, wanaadilishwa, na tumeona vijana baadhi walikuwa wakienda kinyume wamekuwa wakipewa kile wanachostahili. Lakini vijana wenzangu, mpaka hapa niseme kwamba mama anatuamini sana na sisi tunamuamini, tunamuombea na tunasema tuko pamoja naye. Alipo mama tupo vijana.
Sisi viongozi wa Seneti mkoa wa Singida tumekuja mbele yenu waandishi wa habari kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kulisimamia vizuri. Kamati ilikaa na kumteua Dr. Tulia Ackson. Kupitia uzoefu wake anaweza na anatosha kabisa kwenda kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Tulia Ackson amekuwa na sifa nyingi ambazo zimemfanya akateuliwa. Wakati wa bunge maalum la katiba alikuwa mstari wa mbele kulinda masilahi ya nchi. Amemudu kutendea haki nafasi yake ya unaibu spika katika kipindi kigumu cha miaka 5 iliyopita ambayo ilikuwa na upinzani mkali sana na mkubwa, ambapo amefanikiwa. Dr. Tulia Ackson ana elimu ya sheria. Tunajua kwamba bungeni kazi yake ni kutunga na kupitisha sheria. Yeye amesomea sheria, kwa hiyo ni mwanasheria mzuri ambaye atahakikisha kwamba humo bungeni sheria ambazo zitatungwa na bunge zitakuwa zinakisi kiwango cha kwenda kusaidia taifa na kuhakikisha kwamba kila taratibu zinaenda vizuri ndani ya nchi.